Hapa. Lakini kwa kuwa nyie hamjakijua nitakisema. Kwanza naomba mjipigie makofi makubwa sana kwa kazi kubwa. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana hapa, kubwa sana. Lakini mmefanya kazi kubwa kwa fedha ndogo, ndio nashangaa imekuwaje? Imekuwaje wakati sisi tunashindwa kufanya hivi? Yaani imekuwaje nyinyi mmejenga hapa kwa milioni 31 madarasa mawili yamemalizika? Changamoto zipo lakini ndogo ndogo ambazo mngepata utaalamu, msaada wa utaalamu mapema, mngetengeneza bonge la jambo hasa kwenye sakafu. Lakini ukiangalia unaona kabisa hii ni shule kama ambavyo sisi tunajenga kila siku. Mkurugenzi, una jambo lolote hapo umekwishajifunza?
Ndio mkuu. Nimejifunza.
Tusikanyagane tena.
Sawa.
Hapa wananchi wa Mburuma hapa kwa kifupi wametutia aibu. Wametufundisha namna bora ya kutumia fedha, akili pamoja na hekima wakati wa kutekeleza hii miradi. Sio fedha tu inafanya kazi, lakini saa nyingine mipango mizuri inatekeleza. Wamejenga jengo zuri hili. Ina maana ukipiga hesabu hapa kwamba kila darasa moja limejengwa kwa shilingi 10,000 na ushee milioni 30, na bado ukija kumepiga ufa. Yaani hapa nimepata aibu. Naona aibu kwamba sasa mmenifundisha na mimi namna gani ya kwenda kusimamia sasa. Mfano utakuwa Mburuma. Kwa kila ninapoenda mimi mfano Mburuma. Si nimeona kwa macho yangu? Au si? Nimeona. Kwa hiyo hakuna mtu